Vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media, asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Bwana, klabu ya Simba Sports Club imekuwa na surprise kubwa kwenye upande wa usajili. Tumeona msimu huu pia wamefanya surprise mbalimbali ya kumrudisha Shiza Ramadhani Kichuya, ya kumsajili Ibrahim Ajibu, pia ya kumsajili Haruna Shamte kutoka Lipuli FC. Pia imekuwa na surprise mbalimbali kuwaleta Wabrazili watatu kwa mpigo, japo mmoja Wilker da Silva aliweza kufeli na kuondolewa kikosini hapo. Sasa klabu ya Simba Sports Club imetazama Simba ya msimu huu imechezaje, ikaona bwana kuna sehemu haipo sawa. Sehemu ambayo wameitazama ni beki wa pembeni wa kulia Haruna Shamte ameonekana hajaonyesha kile ambacho walikitegemea, haswa kuwa na uwezo mkubwa kwenye klabu ya Lipuli FC ya Iringa ambapo alionyesha uwezo mkubwa pia. Kipindi anakipiga pale Lipuli aliwatungua Dar es Salaam Africans mara mbili, lakini tangu atue Simba Sports Club hajaonyesha ule uwezo ambao alikuwa ameuonyesha huko Lipuli. Sasa kocha Sven van der Broek akapendekeza kwamba eneo hilo bwana halipo sawa, hivyo atafutwe mtu ambaye anaweza kuweza kucheza vizuri kwa kiwango kama cha Shomari Kapombe. Sasa Simba Sports Club haijakwenda mbali, imeishia tu Morogoro Tuliani kumtafuta Kibwana Shomari. Beki wa kulia wa Mtibwa Sugar Kibwana Shomari inaelezwa kuwa yupo kwenye hesabu za mabingwa watetezi Simba Sports Club ambao wanaiwinda saini yake. Simba Sports Club ina hesabu za kuboresha kikosi ili kukifanya kiwe cha kimataifa zaidi, ambapo wanahitaji kuwa na wachezaji zaidi ya wawili kwenye nafasi moja. Kutokana na uwezo wa Kibwana Shomari, wanaamini kuwa anafaa kusaidiana kazi pale Msimbazi na Shomari Kapombe ambaye amekuwa kwenye ubora wake msimu huu akiwa na pasi 5 za mabao. Ofisa habari wa Mtibwa Sugar Tobias Kifaru amesema kuwa kwa sasa sio wakati wa kukaa mezani kujadili ofa, bali ni muda wa kupambana na virusi vya korona. Mtibwa Sugar tuna vipaji na tumekuwa chuo cha kuzalisha wachezaji. Kwa sasa hatuwezi kukaa chini kujadili ofa, tunapaswa kupambana na virusi vya korona kwanza, kisha mengine yatafuata, amesema. Sasa ukitazama Simba Sports Club bwana imefika bwana kwa Kibwana Shomari, japo ofisa habari Tobias Kifaru kashindwa kuzungumza. Simba Sports Club inaonekana kutaka kumaliza dili hilo mapema kabisa, ikiwezekana kabla hata msimu huu haujamalizika, wawe mchezaji wao kabisa. Shomari huyo Kibwana ni mmoja ya mabeki ambao wameonyesha uwezo wa hali ya juu. Lakini Simba Sports Club haijaishia hapo, ikamtazama pia beki wa kati Dickson Job, beki chipkizi huyu ambaye anakipiga ndani ya Mtibwa Sugar. Lakini Simba Sports Club baada ya kuangalia uwezekano wa kunasa beki huyu wakati Dickson Job, umri wake ni mdogo, miaka 19 tu, ni mchezaji ambaye yuko kwenye ubora wa hali ya juu. Sasa Simba baada ya kuongea bwana kwamba Shomari Kibwana tunamhitaji, na pia Dickson Job akafika hapo kwamba tunahitaji saini ya beki huyu wakati. Dickson Job, beki chipkizi wa Mtibwa Sugar, amezingiza vitani klabu mbili ambazo ni Simba Sports Club na Dar es Salaam Africans zinazohaa kupata saini yake. Simba Sports Club ilianza kumfuatilia nyota huyo kitambo, ila ghafla klabu ya Dar es Salaam Africans nao wameibuka baada ya beki kisiki Kelvin Yondani kuelezwa kuwa kumtaja Dickson Job kuwa ni mbadala wake. Habari kutoka ndani ya klabu ya Dar es Salaam Africans zinaeleza kuwa Kelvin Yondani amewashauri mabosi hao kumvuta ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Africans Dickson Job ambaye ana uwezo mkubwa licha ya kuwa chipkizi. Dar es Salaam Africans imehamisha nguvu kwa beki huyo ili kupata saini yake mapema kutokana na ushauri wa kisiki huyo Kelvin Yondani. Sasa Hassan Bumbuli, ofisa habari wa Dar es Salaam Africans, amesema kuwa taarifa hizo bado hazijafika rasmi, lakini japo ya Kelvin Yondani kusema kwamba kuwashauri klabu ya Dar es Salaam Africans kwamba Dickson Job huenda akawasaidia, lakini Simba Sports Club ndio timu ambayo inahitaji saini ya beki huyo. Sasa Simba Sports Club itakuwa imehitaji saini ya mabeki wawili kunako Klabu ya Mtibwa Sugar sasa inamhitaji Shomari Kibwana pamoja na Dickson Job. Wachezaji hawa wawili wakitua Simba, Simba itakuwa ya kuvutia zaidi. Jina langu ni Charito JR na hii ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe channel hii ili uwe mmoja ya wanafamilia.